Maana hapa ametupunguzia kwa asilimia nyingi sana.
Kabla daraja hili halijajengwa hakuna athari zozote kwa mwanadamu ambazo zisha kutokea, labda mtu mafuriko, mtu kasombwa na mafuriko.
Kabla ya daraja hili kujengwa, sio kusombwa tu, kulikuwa mpaka watu kufa. Kuna mzee wangu mmoja tumezoea kumuita Mwe, ni Mpogo, wengine wazoea kumuita Mpogolo. Kulikuwa njia tulikuwa tunaipita kuwa kule, ile daraja maji tulitengeneza wenyewe wananchi kuweka miti tu, lakini katika kupita ameanguka kwenye maji akiwa amelewa. Asubuhi tumepita tumkuta mtu aishafariki. Na kuna wengine walikuwa wametumbukia mle wakati wa maji, sasa walikuwa wamepata matatizo mengine. Kuna wakati kuna baadhi ya watu wengine wamevunjika miguu. Unapita pale chini hakuna maji, kwa msimu ambao hakuna maji, watu wanadondokea mpaka kule chini. Kuna baadhi ya madereva bodaboda. Ile hali ilikuwa ni changamoto kubwa. Ndio maana huyu mheshimiwa alipokuja ikawa ametusaidia kwa kiwango hicho. Lakini pia sio ile tu ya nyuma, hata ile baada ya kupona ile daraja lilivaliwa ile kwa mara nyingine. Kuna mtu tulije sisi wa kijijini tuna kawaida kusema kwamba tufanye ile fast kwanza. Tukachukua miti tukaipanga, lakini kwa hatuna utaalamu, mambo ya engineer ni kazi ya kitengo cha watu wengine. Tumeweka yale, kuna mtu alichanganya. Ile kuingia mti mmoja umekaa vibaya. Moja kwa moja akaanguka. Tena tumezoea kumuita Malombe. Ame hivi ninavyokuwa mpaka leo hii mguu ambapo yani alivunjika moja kwa moja. Amekwenda hospitali kutumia gharama ndefu sana mpaka kuja kusalimika. Yaani kusalimika kwa sababu kupata madawa, lakini bado anauguliwa. Kwenye miaka mitano hii ya mheshimiwa mbunge huyu Salimu, maana nikisema mbunge sio kusema mbunge mwingine, mbunge huyu Salimu, kuna vitu vingi sasa ametutendea. Katika vitu ambavyo ahidi, daraja ni mojawapo tumefanikiwa, lakini sio daraja peke yake. Kuna baadhi ya maeneo tuliomba, kwa mfano zile taasisi, kuna misikiti waliomba michango, wengine wameishiwa bati, wengine simenti, na kwenye ahadi zake amejitahidi kutimiza. Yaani ametimiza tulichokiomba tumekipata. Uliomba bati kama zilikuwa 70, wengi zimeletwa. Tuliomba simenti kwa mazingira tulikuwa nayo tumepata, lakini pia kuna baadhi ya maeneo mengine kama ya shule, ukarabati wa shule tuliomba kwa wakati akiwa anakuja huwa tuna tabia kumuomba yeye mwenyewe moja kwa moja ana kwa ana, na pia tumefanikiwa. Tena watu ukipita mashule hiyo kata ina shule za msingi kama tatu. Kuna shule ya msingi Ruombero ipo mwanzo, kuna shule ya msingi Ikangao na kuna shule ya msingi Katakata ni ya mwisho. Yeye naye pia vitu tulivyoviomba tumepata. Lakini pia na yale ambayo aliyofanywa na serikali, yeye naye pia tulikuwa tunamtuma. Hata kama ipo nje ya uwezo wako, tunaomba ukatusemee tuweze kufanikiwa jambo hili. Kwenye upande wa Mama Samia, sisi tunaweza kusema yule mama ni jeuri. Yule mama hatuna swali na yeye. Yule mama ameboresha kwa asilimia kubwa sana. Tena naweza kusema kwa yule mama vitu vingi ambavyo vimetekelezeka, unakuta kuna shule tulikuwa na uhaba wa walimu. Wala anaongeza kwa uchache kwenye hii ajira zinavyotoka, kunaongezewa mwalimu mmoja kwa sababu shule nyingi zinahitaji walimu. Kwa sina tunaongezewa mwalimu mmoja, lakini kuna uhaba vitendea kazi kwa upande wa elimu kwa mashuleni. Kuna vitu tunaviona. Unakuta kuna ukarabati wa viti unafanyika, ukiulizwa na ndio utawala mama. Kwa sababu kuna vingine haviandikwi pale na Mama Samia, lakini kwenye utawala wake tunajua kama mama amefanya. Hata tunaposema hiyo barabara budget, kwa sababu mheshimiwa mbunge anapokwenda kusema serikalini, mama anaidhinisha peleka huko. Kwa hiyo tunasema kwamba mama naye tunamshukuru. Kwa hiyo mimi naamini kwa upande wa mama, kwa moyo wangu mimi natamani mama arudi tena. Hata kama mwenyewe sasa ngoja nipumzike, nataka kumpisha mtu. Mimi naomba asipishe mtu, arudi tena. Hata kama kuna mtu atakuja kugombea na yeye wa vyama vingine, tunaomba yeye aingie, asio na shaka. Tupo tayari.
Nashukuru sana.